Hebu nieleze matumizi yake ya dawa yakoje?
Ya dawa. Maana kuna kama lile kopo lile pale anakunywa kwa kutwa mara tatu. Kuanzia saa 1 mpaka lile ampa kutwa mara tatu. Na ile nyingine ya kutwa mara mbili ya kwenye uji ile. Nyingine ile ya kunywa kutwa mara moja ya chai. Kwa hiyo ameshakunywa kama vichupa viwili vile vidogo na ile kopo moja kubwa kamaliza.
Dawa ametumia siku ngapi?
Siku kama wiki sema kama wiki atatoka tarehe 16 tumeanza kumpa.
Ah, wiki ya tatu. Grupu lake la damu ni grupu gani?
Sijajua. Sijajua. Mama alikuwaga,
Maendeleo yake ni yapi tokea aanze kupewa dawa hadi leo mkimtizama?
yaani tumeona tu kama amepungua mwili. Kama kakonda konda yani.
Kingine,
Kingine ndio hivyo tu, tumeona tu hivyo hivyo, sijaona kingine.
yaani wiki tatu unamchunguza mjukuu wako hujajua hata changamoto ni nini, au muda huna?
Na yeye anakuwa yuko shule
Anarudi kutoka shule saa ngapi?
saa 7.
Saa 7. Kwa hiyo akitoka saa 7 anaenda tuition au anakuwa yuko nyumbani na anafanya shughuli zake, anakuwa anapumzika.
Anakuwa amelala.
Okay. Dawa zenu za kizungu mlianza kumpa tokea lini?
Toka mama yake alivyofariki alikuwa na miaka na miezi 8, ambaye ni 2015, alifariki, alimzaa 2015, akafariki mwezi wa 8, na maana ndio akiwa na miezi 8.
Miezi 8.
Toka 2015 mpaka leo hii.
Anakula hizo dawa.
Hebu tulia Ibrahim, acha fujo, tulia. Wewe au tutupe hapa leo tutupa mbali. Kaa pale nimekwambia. Pale.
Na yuko darasa la ngapi?
Yaani yaani huyu aliumwa sana. Kwa hiyo sasa hivi hata la kwanza ndo mwakani, yani mwakani ndo anaanza darasa la kwanza. Yuko chekechea miaka yote. Ana miaka 8.
Mungu wangu.
Alikuwa yaani ina maana alikuwa hajajitambua kuongea wala nini, alikuwa hawezi, yani ile bado sana. Katembea akiwa na miaka 3. Aliumwa, yani chanzo kabisa cha kwamba huyu mtoto ni kwamba alionekana na nini?
Changamoto.
Moyo wake unatundu. Kuja huku Muhimbili ndo kupimwa ndo kaambiwa kwamba
Hebu mpigie mume wako simu.
Ibrahim tulia. Halo. Oh, salamu alaikum. Dokta huyu hapa, sijui ongea naye.
Weka sauti, zidisha sauti.
Be.
Zidisha sauti.
Nipunguze.
Zidisha sauti.
Ah, hii mpaka mwisho.
Halo.
Dr. Msigwa.
Bwana, habari ya Dodoma?
Salama ndugu yangu, salama. Habari ya kwako?
Salama tu. Kuna swali moja nimemuuliza mkeo hapa, hakunijibu vizuri, nimeona nirudi kwako.
Sawa baba.
Tokea mtoto aanze kupewa dawa hadi leo, kitu gani umekiona kwake?
Kwa huyu mtoto bwana, mimi kitu nilichoona, ninachoona ni kwamba ni kama yani akili yake, akili iko vizuri, lakini mara nyingine naona kama kumbukumbu inakuwa ndogo. Hiyo ndo kitu nilichoona. Halafu mara nyingine anakuwa na makamasi mengi, halafu kuchoka, achoka, mtoto ana nguvu tu, yuko vizuri. Halafu kingine nilichoona ni
Hebu nipigie kwenye simu yangu. Hii simu sauti yake iko ndogo, sikupati vizuri.
Haya haya.
Kwa leo unarudi Dodoma au?
Itabidi turudi.
Ah, okay. Na gari za mchana, si ndio?
Eh. Yaani huyu na makamasi pia inatoka mingi sana lakini.
Tokea zamani au sasa?
Sasa hivi amezidi. Hata ila shida yake huyu, hata akiwa anatoka hivi mpaka hapa, hawezi mpaka mwambie toa kamasi, hawezi toa hata.
Yeah.
Sasa ndio tunajiuliza kwa nini? Mm.
Okay. Ndio huyo.
Eh.
Hello.
Naam dokta. Naam.
Ehe, hapa sasa nakupata vizuri.
Huyo mtoto yani yeye anakuwa mlegevu, yani viungo kama vimelegea legea, yani melegea viungo, alafu vilevile makamasi kwa mwingi, alafu kumbukumbu naona mara nyingine kama inatoka hata kwenye kusoma mambo yake ni haya, lakini kwenye kucheza huyu anacheza masaa 24, ana nguvu zote, hamna tatizo.
Mhm.
Shida niliyoona ni yeye makamasi inatoka, alafu hajitambui kama makamasi inatoka. Alafu vile vile kingine ni kwamba kama viungo, ukiangalia viungo hata mkono wake, mguu, wewe utaona vimelegea legea hivi. Ehe. Lakini kwa nguvu anayo, kula chakula anakula vizuri, hana tatizo, huwezi kumdhania kama yuko vipi. Hilo ndio nililoliona tangu kipindi kicho ameanza tiba.
Swali langu ni hivi,
Naam,
kabla ya dawa yetu huko nyuma alikuwa na changamoto ipi?
naam.
Na baada ya dawa yetu kutumia kwa hizo wiki, umesema wiki 3 mama, baada ya wiki 3 nini kimetokea?
Mm.
Kilichotokea ni kama vile alikuwa na, yani alikuwa na mwili ulikuwa mkubwa, alikuwa na afya fulani. Sasa hivi ni kama amepungua vile alivyoanza kutumia dawa. Hata mimi nikaambia labda hii kupungua ni sumu inatoka, kwa hiyo ni kama amepungua, ndio nilichoona. Dokta.
Haya, sasa
Naam dokta,
naomba na mimi unisikilize.
nakusikiliza.
Mimi mpaka sasa na dakika 8
Ndio,
sioni alama ya positive kwa mtoto.
ndio,
Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ni vizuri ungejua madhara ya vidonge anavyokula.
ndio,
Ukijua utakuwa na maamuzi sahihi kuhusu mtoto.
ndio,
Hilo jambo la pili nimependa kukwambia. Lakini jambo la tatu,
sawa, ndio,
mimi ushauri wangu, kama utaona unakufaa utauchukulia kazi.
ndio,
Mimi naamini kama mtaendelea kumuumiza mtoto kumpa dawa ambazo mnaendelea kumpa. Hiyo moja ya kumbukumbu ni kwa sababu ya hizo dawa. Wagonjwa wengi wanakuja hapa hawasikii kabisa, na wakati mwingine ngoma za masikio zimekufa kwa sababu ya infection ya hizo dawa mnazompa.
sawa dokta,
Kwa hiyo ningeshauri
ndio,
dawa za mtoto zinachukuliwa hospitali gani?
Makolo.
Makora ndo
Makole,
Kule kule nyumbani kwa eh.
Dodoma. Okay. Mimi ningeshauri
ndio,
mkeo anunue kipimo original.
achukuliwe,
Mkeo anunue kipimo original,
ndio,
aende na mtoto hospitali
ndio,
husika,
ndio,
apimwe,
ndio,
mzungumze kirafiki. Mkizungumza tofauti na kirafiki wanaweza wakakataa.
ndio,
Mzungumze kirafiki, mtoto apimwe. Sasa kama mtoto akigundulika kuwa ni negative, kwa sababu mtoto bado mdogo sana, kuendelea kumpa madawa ambayo hayana tija yoyote kwake ni kumuumiza.
Ndio. Ndio.
Kama watagundua mtoto ni negative,
Ndio. Ndio.
wamruhusu aepuke hizo dawa.
Ndio.
Wakisema virus wamejificha, watageuka, hiyo sasa mtajua wewe na wao, lakini hakuna kipimo cha hivyo duniani kuwa eti virus wamejificha, virus wamekaa siku kwenye nezi. Hizi ni lugha za mitaani, si lugha za kihospitali. Ili kumnusuru mtoto,
Ndio. Ndio.
kama mtoto ni negative, basi mtoto asiendelee kutumia dawa wakati ni negative.
Ndio.
Kwa hiyo mambo mengine mtajuana nyie na wao. Mimi kazi yangu ya kumleta kwenye negative nimeifanya na iko vizuri, na ushahidi nao, kipimo nimekirekodi. Kwa hiyo mimi nitamtaka mtoto ale dawa zetu mara moja tu,
Ndio.
asile mara tatu kama mgonjwa, ale mara moja kwa muda wa miezi 3. Baada ya hapo aletwe Dar es Salaam nimpime tena.
Ndio. Ndio.
Baada ya kumpima mimi na yeye mkataba wetu utakuwa umekwisha.
Kwa hiyo nashukuru dokta. Kwa hiyo aendelee na hii iliyopo.
Mara moja, asinywe kama mgonjwa. Yale unene ule ataenda, na kama atakunywa kwa miezi 3 ule ufahamu utarudi, lakini sasa mkiendelea kumpa hayo madawa ufahamu utaendelea kuwa haupo kwa sababu zinamuumiza.
Ndio. Ndio.
Ndio
Sawa sawa.
Ndio maana nimeshauri muende hospitali husika kwa lugha nzuri, msivutane, kwa sababu wenzetu wanataka ufuate amri yao, usishauri.
Sawa.
Lakini mkiongea kwa lugha nzuri
Ndio.
inawezekana mkaelewana.
Sawa sawa dokta, nimekuelewa.
Haya, nikutakie mchana mwema na Dodoma njema huko.
Mimi nashukuru dokta.
Haya, asante bwana.